Naam, bwana, moja kati ya interview ambazo zinaenda viral huko mtandaoni bwana ni interview ambayo ameifanya Mr Pimbi, ambapo katika hii interview Mr Pimbi bwana amedai kwamba mpaka HARMONIZE na KAJALA wamerudiana ni kwamba HARMONIZE ametoa fedha nyingi tu kwa ajili tu ya kumpa KAJALA kwa ajili ya kumwomba msamaha. Hiyo ni kwa mujibu wa Mr Pimbi, anadai kwamba HARMONIZE bwana ametoa takriban kiasi cha fedha milioni 70 kwa lengo tu la kumwomba radhi KAJALA warudiane, lakini hiyo ilikuwa ni kama negotiation, yani ilikuwa ni kama bargaining, yani walikuwa wanakubaliana, kwa sababu kwa mujibu wa Mr Pimbi anasema kwamba eti kwamba HARMONIZE bwana, KAJALA alikuwa anataka milioni 100 kwa ajili tu ya kurudiana na HARMONIZE, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana kuona kwamba inawezekana kweli KAJALA akazungumza vitu kama hivi, kama the way ambavyo Mr Pimbi alichokisema kwamba kweli KAJALA kweli anaweza akadai kwamba akadai fedha ili arudiane na HARMONIZE. So majibu tutayaona pia kwenye comment section jinsi ambavyo watu hapo walivyokuja kucomment, lakini kwa mujibu wa Mr Pimbi amedai kwamba HARMONIZE KAJALA alikuwa anataka milioni 100 ndo arudiane naye. Kwa hiyo Konde akaona kwamba okay, hiyo ni hela nyingi, mimi nina milioni 30. Then waka kwenye bargaining powers hapa na pale, mwisho wa siku akakubaliana milioni 70. Kwa hiyo Konde amempa KAJALA milioni 70 ndipo wakarudiana. So Mr Pimbi ameweka hiyo video katika ukurasa wake wa Instagram. Ukipita Instagram of course utakutana nayo. Amesema kwamba bwana, ila Konde anaonga sana milioni 70 na gari ya Defender mpya kabisa, new model, ili mradi tu arudiane na mpenzi wake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Huyu hapa anaitwa Peter Petro anasema kwamba bwana, yani milioni 70 ya kuomba warudiane, sasa hayo ni mapenzi au ni biashara? Mtu mwingine huyu hapa anaitwa Boss Kimario anasema kwamba hiyo ni fact au vipi? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kuna huyu ex wangu anataka eti turudiane bure. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, nyie watu ambao amesema kwamba bwana, ndo nyie watu ambao Manara hawataki kila muda Konde, subiri sasa Konde aje aseme kwamba na wewe aseme na wewe utakoma. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, Konde alikuwa asikiki tena. Ameona afanye hivyo labda ili amvute KAJALA ili arudi mjini aendelee kutrend. Kwa hiyo hii inawezekana kweli ikawa ni business move. Kwa hiyo kuna watu wanasema hivyo kwamba HARMONIZE alikuwa trend kama ilivyokuwa hapo awali, alikuwa na trend bwana ni Diamond na Zuchu. Kwa hiyo sasa HARMONIZE akaona okay, ngoja yeye arudiane na KAJALA ili waanze kutrend kama ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu ni couple ambayo watu wengi sana wanaipenda na wanaifuatiliaga mno huko mitandaoni. Kwa hiyo wadau wanasema kwamba labda inasemekana kutokana na hilo, labda ni business wise, business move. Kwa hiyo ni biashara, ndo mambo yamekuwa hivyo. Kwa hiyo ni mambo mazito kweli kweli haya ambayo watu wamekuwa wakiyajadili huko mtandaoni. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako, unakubaliana na kitu ambacho Mr Pimbi amekizungumza au unahisi kwamba haiwezekani, ni mapenzi tu? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.